Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
E bwana, ni aje? Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa au vipi bwana? Niko hapa nafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Oya mwanangu, nimeona Jobag Classic hiyo hapo. Au vipi, nguo kali unazipata kutoka Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori, lakini mitupio mikali ya miguu mikali Abdi Shoes au vipi bwana? Mjini Kariakoo Msimbazi pale anakuletea mpaka home viatu vikali. Leo bwana nina jambo jema kwako, usiondoke kwenye TV yako. Na mtoto mdogo mwenye kipaji kikubwa sana anaitwa Asma. Twenzetu tukaone nini ambacho kitatokea. Nembo ya mtaa Mo Town Sanya.
He, we vipi, mbona kujipara hivyo?
Nimejilemba usionekane mtoto hivyo.
Usionekane mtoto hivyo, unaenda wapi? Eh? Na nani kwanza?
Wewe kazi endelee.
Wewe Simba wewe?
Simo huko.
Haupendi timu?
Sitaki.
Lakini Simba wamefeli pale.
Pale wamefeli, walijiamini kupita kiasi. Yaani unajua hata nyumbani kwako ukiona bunduki usijiamini sana, mwizi anaweza kaingia na akakukaba kaondoka.
Kweli. Kwa hiyo kumfukuza ule mshikaji.
Ni makosa.
Sasa timu si haifanyi poa. Tulikuwa tunasemaje kwanza, ngoja. Mzee kasema Simba walivyomfukuza. Wewe kwanza unapenda timu gani?
Mi Yanga.
Wewe Yanga. Gomez kafukuzwa.
Mi nimefurahi kwa sababu manake wanachokifanya, sio, unaelewa vizuri. Hebu ngoja kwanza sana salia yule. Ngoja niongee vizuri. Unasikia mwanangu, kwa sababu mimi nina uchungu. Sio, unaelewa?
Sasa wewe Yanga una uchungu vipi?
Yaani mimi nina uchungu kwa sababu gani? Yaani wanachokifanya Simba kwanza ni uzembe. Sio, unaelewa vizuri?
Wewe unakubaliana naye?
Yaani ni uzembe wa hali ya juu, lakini mimi nafurahi kwa sababu ndio wanazidi kufanyaje?
Unakubaliana naye?
Wanazidi kupotea.
Ngoja. Wewe unakubaliana na maneno yake?
Sio, unaelewa?
Kwa kweli pale sio uzembe. Kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa au draw.
Kushinda au kudraw. Kwa sababu ile game Simba walijiamini kwamba tayari wameshashinda, wakija nyumbani watu na waliposhinda ile goli la kwanza, si uliona waliporudi?
Wameshashinda. Ndio maana nimekwambia hivi, hata nyumbani ukiwa na bunduki ukizembea mwizi anakukaba huku bunduki unayo.
Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa
Umenielewa bwana? Kwa hiyo mwizi anaweza kaja na panga akakujeruhi na bunduki yako iko kwenye mto. Umenielewa?
kwa hiyo hata Simba kumfukuza ule hakutakiwa, ilibidi aendelee kukaza.
Kosea, aendelee kukaza yule angejirekebisha.
Kwa sababu kama aliweza kuwafikisha sehemu
Kwani mkataba ulikuwa kwamba ukitolewa aondolewe?
mpira wa Tanzania.
Na wamemsajili Leonardo kwa mbwembwe nyingi sana lakini bado anapigwa.
Lakini pale unaamini kwamba Mondo amesema afukuzwe au ni nani?
Sasa zile ni figisu za chini kwa chini.
Nani anataka
Yaani yu
Baba yuko wapi? Baba yuko wapi?
Nani?
babake
Ule jamaa alikuwa anaongea na simu hapa yuko wapi?
unaona bwana?
Baba yuko wapi?
Anakuja, anakuja. Ehe.
Kwa hiyo kumfukuza kocha sio suluhu sana katika michezo. Inatakiwa angalau mechi tatu ile imekutana tu. Umenielewa? Unaweza kuwa unawezeka nyumba na kiupepo kaja hapo hapo. Utasema fundi hajui.
Basi waambie chochote hapa kupitia Wasafi.
Mimi kupitia Simba nawapa salamu kwamba wamejichanganya kumfukuza kocha, wangemwacha
Simba wape salamu.
Baba yuko wapi?
tu.
Baba. Baba. Baba yuko
Changanya usasa.
Ametuvuruga wewe bwana, yuko wapi bwana?
wapi? Baba yuko wapi?
Haya, mimi sina mengi lakini ninachotaka kusema hatujuani.
Mjue.
Mimi ile hamna yule.
Mimi kajua muongozana naye ndio maana anatupatia mtoto.
Mimi nifikiri labda mmeshahojiana naye kwanza.
Wewe mtafute bwana huyo mzee. Azio katuachia msala hapa sasa hivi. Na msala huu uko na wewe.
Haya, mimi natembea zangu babu. Yule pale sijui kapigiwa simu ya nini? Bwana. Atakuwa sasa
Matatizo.
ananiachia ofisi yake sasa huyo. Eti mmetokea sehemu gani?
Tabata.
Tabata. Tabata kwa nani?
Ndo kwetu. Ndo kwetu.
Ndo kwenu. Kwa hiyo kwenu Tabata wewe unakujua?
Ndio.
Namba ya simu unayo?
Namba ya babako nayo?
Anasema ametokea Tabata ndio kwao.
Tabata.
Kwa hiyo nyumbani unapajua? Tabata sehemu gani?
Baju.
Kuna mtoto wa uni, siku hizi kuna watoto wa uni, mtu akuachia mtoto hivi hivi yani. Wewe unaweza ukamchukua labda ukamtoa.
Hujakutana naye huko? Wewe mjui mtoto? Eh?
Mimi nimetoka Sinza sasa hivi.
Itakuwaje? Jamaa alikuwa anaongea akamwachia mshua hapa.
Si. Hii ni changamoto.
Hapana, naenda shule saizi kupeleka slip ya mtoto hivi amemsimamisha nje ya darasa. Umenielewa? Nakwambia sasa.
Wewe nenda naye tunamwacha tu pale.
Inabidi nimpeleke sasa. Yaani hapa yuko nje ya chuo.
Ametolewa.
Ametolewa darasani. Unafikiri ningekupa huo msala mwingine tena.
Tena tunakutana Mzee basi nenda naye. Eh bwana, kama kawaida niko Gongo la Mboto. Naendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti. Asijui itakuwaje.
Wewe huko mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunakuja huku.
Mlikuwa mnakuja huku? Mmetokea Tabata. Tabata ipi?
Segerea.
Segerea.
Jamaa alikuwa anaongea na simu hapa.
Alikuwa anaongea na simu kaelekea.
Msoge barabarani huko jamani.
Umesikia? Kaelekea hivi. Sasa na mtoto. Elekea amepita si huyu jamaa kwa yani alivaa kama shati fulani kama nani?
Jeupe jeupe.
Jeupe. Kapita kaenda zake hivi, umeelewa? Sasa kama kamaje huyo mtoto mzee. Nianza sisi tutasaidia vipi? Yale jambo mwingine. Kwa hiyo amesana ngapi? Mmetoka naye wapi?
Mimi nilipoona nikajua labda alishafanya interview, sasa ametoka hivi amerudi, maana kaja moja kwa moja kavamia mic tu.
Sasa mimi nikashindwa kuelewa. Tunafanyaje? Mtu ongee kiutu, mtu tuongee kwanza. Mtu tuongee kwanza bwana. Ngoja kwanza. Hebu
Sasa mzee wangu
ngoja niongee naye kwanza.
Kufanya wenda naye. Si unaelekea Chanika, kituo cha polisi Chanika kipo?
Chanika tena umtoe kwa wakati alikuwa anakaa Segerea, mbona unazidi kumpoteza?
Au ni naye Segerea, kituo cha polisi cha Segerea, ufike pale uelezee ilivyokuwa. Alafu Chuo cha Qur'ani?
mimi nataka kwenda chuo. Chuo napeleka slip, mtoto katolewa nje darasani. Hapa nimetoka kulipia pale ada nipeleke hii slip. Ina maana hapa yuko nje darasani. Mwende mkamrushe moja kwa moja kwenye nani?
Kwenye TV.
Kwenye TV, umenielewa? Hiyo ni very easy kumnani kupata ndugu yake. Yaani leo hii anaweza kupatikana mtu wake. Kwa sababu kile ni chombo kikubwa, kila mtu anafanya nini? Ana watch pale. Hapa ushauri ni kwenda kumrusha.
Ondoke naye wewe au sisi tuondoke naye?
Mimi nitakuwa sina msaada wote kwake. Akienda polisi atazidi kupotea.
Tuondoke naye.
Muondoke naye mkamtolee tangazo pale moja kwa moja. Sasa yule mshikaji naye ana mambo ya kishamba kwa sababu nini?
Sasa mimi nafikiri cha kufanya. Njoo njoo Esma. Eh?
Sasa namba yake si hatuna.
Amjui bwana, amjui. Eti unamjua kwani?
Hauna simu yake? Mimi simfahamu.
Amfahamu bwana.
Namba baba hujui. Hujui hata namba mama.
Namba ya mama.
Eh?
Unajua namba ya nani?
Namba yoyote.
Hujui namba yoyote.
Sasa mzee wangu tusaidie kitu kimoja, ungeondoka naye.
Sasa kuna mtu mweu tu yule.
Sasa maisha watu kushirikiwa sasa hivi.
Hapa maisha haya.
Sasa ni mtoto mdogo huyu.
Sasa hapa cha kufanya
Huyu angekuwa ni
tusikupotezee kwa sababu wewe unaenda
Mimi nataka niende kule. Naenda shule napeleka slip, mtoto yuko nje. Angekuwa yuko darasani na hii namna gani? Mimi ningemnani. Sasa yule mtoto mwenyewe tu kasajiliwa juzi tu.
Ungeweza kumnamna kumsaidia.
Sawa, basi ngoja sisi tuende naye.
Kwa sababu nyinyi bado mpo kidogo, labda yule jamaa anaweza akarudi. Sasa unaweza kaondoka naye ndo kampoteza.
Ali muweke kwenye gari.
Mwacha akae kwenye gari mvua isimnyeshe. Sawa?
Njoo kwenye gari, njoo kwenye gari hapo. Sawa. Elewa. Kwa basi mweke tutaona naye, tutakuwa naye.
Kaa humo kwenye gari kwanza, umesikia?
Sawa.
Msubiri baba eh.
Kwenye gari.
Haya. Basi mzee nenda
Haya.
Nataka kuongea. Oya, anakuaje mboi?
Bwana, mimi nafikiri ngoja nichukue usafiri.
Basi mzee, mimi tutalifanyia kazi. Nafikiri tukimtoa huyu watu watakuwa shajua.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Motown Sanya.
Eh?
Sanya.
Hilo la Sanya naweza nikalishika.
Motown. Ukalishika. Mimi Sanya bwana. Wasafi TV unanipata kila Jumanne pale saa 3 usiku.
Haina shida. Nitaanza kuchungulia kwa nguvu zote.
Nashukuru sana. Mungu akuweke kaka.
Big up. Amina.
Asante. Alimaliza hili swala. Shughuli inakuwa imeisha.
Yaani leo hii anapatikana nani mtu wake?
Kwanza kabisa mzee wangu nataka nijue wewe kwa upande wako vijana wa siku hizi unatuonaje?
Kwa mfano zamani, sasa hivi naona vijana wanatembea wakikuona wewe wanakukaba watu wanne, watano, sita. Zamani ilikuwa mtu mmoja tu wewe unatembea Gongo la Mboto na hakuna mtu anayetumia kisu. Zamani ilikuwa ngumi ngumi.
Sasa zamani silaha na nini, unaweza kusema kijana sasa hivi yuko sawa sawa.
Wako wengi wanakufuata, mtu mmoja wako saba.
Wanakuwa na kisu na nini. Sasa bado hujakuwa mwanamume.
Ukimwona kijana akatulia maskani afu anakuambia babu naomba hata 200.
Mimi bwana kwa kweli simpi.
Nitafanya
Kwa sababu kwanza namhurumia maisha yake na yale. Kwa hiyo nikiamua kumpa ina maana kama namuongezea vitu kama vile.
Oh, apambane.
Mimi simpi kabisa. Apambane yeye mwenyewe.
Vijana siku hizi wana mambo ya ajabu sana. Hili swala hata mimi huaga linaniko.
Kijana uchemke, chemke kijana, watu wajue umechemka kwa nguvu zako. Sio mtu unapata maisha kirahisi rahisi. Unaona?
Mambo.
poa.
Jambo.
Jambo.
Unataka nini?
Babangu kaniacha kwenye gari, naomba ipeleke sijui
Huu mtihani.
Ongea naye, unajua wewe unaweza kwa sababu wewe una wa huku. Hebu ongea naye vizuri.
Unaona kapi?
Tabata.
Unakaa Tabata. Babako anaitwa nani?
Baba Asma.
Baba Asma. Jina la babako juu na jina la Baba Asma. Basi ngoja huyu taratibu ni kumpeleka msikitini. Labda kule akatangaziwe.
Yaani kwamba akatangaziwe.
Namba za baba za simu unazo? Hujui?
Haujashika hata namba babako? Sasa ilikuwaje kwanza baba naye baba anamwachaje mtoto
Bana, ndio wale tunasema vijana mtihani. Vijana mtihani sasa hivi. Kwanza mtoto ndio ukae naye karibu. Sasa wewe unakaa huko mtoto huku unakuwa mtihani. Wewe mmetokea wapi?
Huko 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 nyumbani,
Wapi?
Mmetokea nyumbani mnakwenda wapi?
sijui.
Ba huu mtihani sana. Au sio? Huyu mtoto kapotea, kwa hiyo tunaamua bora tumpeleke msikitini hapa. Wao watajua.
Potea. Eti unataka nini? Unataka nini?
Babangu.
Ukimpeleka polisi unalibeba.
Uko kwenye gari?
Yaani tatizo nchi yenyewe hii, ukimpeleka polisi pia umelibeba.
Sasa una mzee. Sasa utamsaidiaje?
Huyu hapa ukisema umpeleke polisi hapa, polisi atakwambia kaa naye. Polisi atakwambia mpata wapi uende.
Nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi hali ilivyo hii, ukimchukua mtoto kama
Msikitini hapa tangazwa ndani.
Au sisi tuendelee na interview tuachane naye.
huyu badala msaada wake ni kumpeleka msikitini tu.
Akaswali.
Pale kuna waungwana watatangaza, labda babake atakuwa yuko maeneo hayo labda. Unaitwa Husna. Nani jina lako?
Asma.
Asma. Asma nani?
Asma Madinga Isa.
Asma Majenga Isa.
Madinga Isa.
Madinga Isa.
Sababu bwana huyu nafikiri sisi tutaenda naye polisi afu tutaenda kutoa taarifa kwa sababu sisi vyombo vya habari bwana hawezi wakatoa tuambia tukae naye.
Lakini mtu kama mimi kwanza, ukishakuwa na nywele nyeupe sasa hivi uaminifu hamna. Unaweza ukaambiwa labda unatafuta watoto ili ukafanya mambo yako. Unajua dunia ilivyobadilika hivi. Lakini nyinyi wanahabari ni muhimu sana kwa sababu kwanza mnaeleweka.
Nafikiri tutakuwa mimi nafikiri ni kuacha, sijui uendelee tu na shughuli.
Mimi nashukuru sana, lakini ujumbe wangu tu kwa vijana sasa hivi nawaomba kwamba
Vijana sasa hivi kweli
wafanye kazi.
kabisa. Salumu. Basi tuendelee kufanya kazi yetu eti. Mama ananiambia nimeshamweka pale mtoto hana shida. Kila atakaye kuja nitakuwa namuuliza kama wanamjua mpaka tutampata mpaka tumalize kipindi. Anaweza akarudi. Hamna shida. Sawa, imeisha hiyo. Kuna siku usharudi nyumbani hauna kitu chochote yani leo yani misha zimekuwa ngumu, huna hela mwanangu. Ishatokea hiyo kitu.
Ishai kutokea.
Hem, nipe picha hiyo situation. Inakuwaga aje ukifika nyumbani?
Ukifika nyumbani unakuwa huna hata cha kuongea, ukifika tu unabwaga kama ulikuwa na kitu gani, basi hapo unalala tu, hauna cha kuongea.
Naumwa njaa. Naumwa njaa.
Njaa tena?
Ndio umenikaisha kwenye gari sana.
Shughuli ninayo hapa. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo unataka kula?
Ndio.
Unajua dogo wakati tunashoot hapa alikuja alikuwa amepotea. Yaani baba yake alikuwa amemwacha kwenye gari. Mimi mwenyewe pechi ya lolo hapa. Sina kitu.
Ndio hivyo babu. Wewe kama vipi unasikia?
Hebu nishikie mara moja nicheki pale ndani.
Wewe.
Endelea kuongea naye afu niangalie kama na hela pale afu niulize ulize tu maswali.
Natafuta pale hela kama
Nani?
Asma.
Asma.
Eh.
Babako anaitwa nani?
Baba Asma.
Baba Asma. Jina lake nani?
Eh?
Jina lake nani?
Anaitwa Baba Asma.
Umjui jina lake? Mama?
Mama Asma.
Mama Asma. Umetoka wapi?
Tabata.
Tabata. Kwa ulikuwa na mama kwenye gari, ulikuwa na nani?
Kwa na baba.
Ulikuwa na baba. Nataka kusahau.
Eh.
Ah, I see. Kwa baba umjui jina?
Anaitwa Baba Asma.
Eh? Umjui jina? Mama naye?
Mama Asma.
sasa hapa pecha ya lolo mwanangu. Tunafanyaje hapa? Na 200 na 100 tu. Wewe una shilingi ngapi?
Mia hiyo.
Ah, 200.
Mia hiyo hapo fresh.
Wewe kwa 200.
Mnunulie vitumbua pale afu umpeleke maeneo.
Tumbua wapi unauza?
Pale mbele pale.
Kamchukulie basi.
Ah, mimi naingia zangu hivi babu, si unajua michakato.
Naelewa, mchukulie tu mara moja ili yale afu tuendelee na mishe nyingine. Mimi sinaendelea hapa kuongea na watu. Chap tu pale 200. Wewe mchukulie afu.
Ah, fresh basi. Tulia pale basi mtoto.
Atupite kwenye nini? Kwenye gari. Mpeleke basi kwa washikaji.
Kwenye gari. Wajua hapo nikuletea nani?
Mchukulie vitumbua mwanangu. Da. Peleke hapo kwenye gari hapo afu nitafanya kweli kazi mimi leo kweli kwa hali hii. Nitafanya kweli kazi? Kuja ni aje bro? Safi bro. Haina noma. Ah bwana. Mwana yuko peace sana mwanangu. Oya. Mwana yuko peace sana. Da mwanangu umetisha sana huyo hapa mwanangu. Mimi nikajua muondoka umeenda kuchukua wapi?
Ah, babu naondoka pale hivi.
Nikajua umeondoka bwana kumbe mwanangu. Sasa hapa juisi inakuaje sasa hapa?
Ah. Juisi sasa mwanangu ndo hivyo tu, mwambie ale hivyo hivyo babu.
Ongea naye basi mwage mwanangu.
Oa, mimi naondoka kula hivyo hivyo afu utaenda mbele pale ta utapata juisi sawa? Haya.
Haya bwana, shukrani sana mwanangu.
Kwa fresh babu.
Pamoja sana bro.
Pamoja. Poa.
Haina noma mwanangu. Fresh sana. Babu shikamo. Salama. Njoo nikwambie kitu. Ah maisha au sio babu? Life ina tunapambana sisi. Ila vijana sasa hivi hawapambani.
Ndo maana yake.
Sogea kwanza. Uko fresh lakini?
Poa.
Umetoka kupiga mishe au?
Toka kutembea tu mitaani na tembeza daga bichi ndo
Unapiga mishe gani? Ah, sasa kwa hiyo unatembea tu. Ah, dagaa zimeisha lakini.
zimeisha.
Hebu je, Mwenyezi Mungu anasema toa ulicho nacho ubarikiwe. Hata hicho hicho ulichokipata kwa siku ya leo nipe chote, wewe utabarikiwa.
Hapana. Hata Mungu apende, hata sadaka unatoa kama kimezidi kiwango, kama hakikuzidi ukitoa ile navyosema, yule bwana nimempa ilikuwa shilingi 300, nimempa 100 hii, sasa imebaki 200, mambo yangu hayajatimia.
Ndio maana kuna ile nyimbo, ndio maana church kuna wimbo unasema toa ulicho nacho ubarikiwe. Yaani chochote kile ulicho nacho.
Kingekuwa kimezidi ningekupa ndugu yangu.
Kwa hamna hata kilichozidi.
Marhaba, jambo babu.
Wewe ndo baba yangu.
Mambo.
Wewe ndo baba yangu.
Mama kakuacha amesema wewe ndo babangu.
Wewe ndo baba yangu.
Mie ndo baba.
Eh.
Aise. Hapana, mie baba.
Mama
Nasema wewe ndo baba yangu.
una babu baba yako?
Kasema mama.
Mama.
Eh. Afu kaondoka.
Kaenda wapi?
Karudi nyumbani.
Haya. Babu mimi ongea naye bwana, sijui mimi hata muelewi.
Amekuacha ameenda wapi? Ameenda nyumbani. Wewe ulikuwa wapi?
Bali niache pale.
Alikuacha pale. Ndio amekwambiaje?
Ambaye huyo ndo baba yako.
Mie. Mtihani.
Basi wewe malizana naye, sisi tuendelee na kipindi basi.
Basi subiri hapa kwanza.
Ah, sasa mimi wewe mimi tayari nishamalizana naye. Kwa hiyo wewe nafikiri kana babu wako basi mnanichanganya sasa, mimi nafanya tena kipindi mambo mengine yanasogea. Ongea naye basi. Nafikiri tumemaliza Salumu, tuondoke.
Sasa mama wewe kakuachaje hapo babu? Amekuachaje mama? Amekuacha kule barabarani. Sasa hapa kakuvusha nani?
Ameambia nivuke.
Nani? Mama. Yeye yuko wapi?
Ashaondoka.
Anasemaje baba?
Yaani mama yake kamwambia kwamba vuka, baba yako ndio yule pale, yeye keshaondoka.
Kwa mjui kabisa.
Simjui kabisa.
Akatusaidia.
Unamtambua mtambui?
Simtambui.
Damu yako bwana. Mtoto mnafanana kabisa. Mtupu wewe.
Muulize vizuri. Mpaka mtu anamwambia kabisa avuka.
Inakuwaje bwana? Mama kamuelekeza wewe ndo mtoto wake. Inakuwaje unamkataa mwanao?
Kwa babu tunafanyaje sasa?
Mnampeleka tu serikali za mtaa.
Wapi hapa serikali za mtaa?
Zipo hapo ndani. Sasa nauli sina, tunatembea tu. Haya twende basi baba.
Kwani kiko wapi kituo?
Kipo pale mbele.
Shingapi mpaka pale? Sasa ukiulizwa kule na ukiulizwa
Eh? Ambia mtoto kaja tu kwenye kikundi cha watu wanahoji, kaja pale kasema mimi kaambiwa na mama yake mimi ndo baba. Sasa wale watatafuta sehemu ya kumpeleka, watamtangazia.
Au sisi tuishi naye.
Eh?
Ni huko eh? Mwache mzee aende naye bwana. Empisheni jamani mwende. Sawa, na nataka tu ni nani? Mama.
Mamake
Mama vipi?
Twende. Eh? Namjua?
Jua nampeleka wapi? Sio namjua, huyu kapotea.
Kapotea.
Eh. Huyu kapotea.
Media, ngoja tunani tutampeleka
Huyu kapotea. Huyu kapotea huyo.
Unamjua?
Huyu kapotea. Unamjua? Anakaa wapi?
Mbona kwenye YouTube huyo anaigiza au sio yeye?
Unamjua au? Unamjua? Sio huyu sasa. Wanafanana binadamu wawili wawili.
Kwenye movie.
Sio huyu sasa.
Makanya YouTube huyu.
Sio huyu. Sio huyu. Oya eh. Wewe enda kafanya kazi yako. Kwanza mpeleke kituo cha polisi.
Anaweza. Sipo bize. Na mimi nampeleka pale, utapatikana utaratibu wa kuweza kumjua mama yake yuko wapi. Huyu kamuonyesha kwamba baba yako yule pale ndo kaja kwangu mimi kwa wakati hawa wananiojioji. Huyu mtoto ndo akaja akatokeza pale akasema mama kanivusha, kaniambia wewe ndo baba yangu. Ati mama ameenda wapi?
Amerudi kule kule nyumbani.
Eh?
Amerudi kule kule nyumbani.
Amerudi kule kule nyumbani? Wewe amekwambia tu baba yako yule pale, basi yeye kaondoka.
Sasa ngoja mimi kwa sababu sisi tuko na gari pale. Mimi nitaondoka naye tutampeleka pale kituo.
Sawa.
Wanamhoji wenyewe hawa wako naye hawa.
Twende. Tutamsaidia. Sawa babu.
Haya,
Asi ngoja twende, hebu mpeleke pale kwenye gari. Tumpeleke pale kituoni pale bwana. Babu mwache tu, babu namvuruga.
Nikisema nilipize ubaya huu kwangu ina maana.
Kisema nilipize ubaya wo mana
Wafanya asili yangu
umenifanya niwe imekuwa ni kwangu umenifanya nikose uzi kwangu yangu wote zangu
bora iwe mmezangu, bora iwe, bora iwe, bora iwe,
Bora iwe, bora iwe, bora iwe
Yes, waonyeshe.
Mengi ya aibu minashindwa hata kuyasema.
Bora niwe peke yangu, japo machungu kuondoka kwako. Mimi nitamwachia Mungu, yako na yangu yamefika
Ya Mungu ani Mungu yangu na moyo wangu wala iwe natuma salamu bora iwe o jamani.
Bora iwe.
Niwe peke yangu, wewe ni mwiko, hata inafunzwa kwangu.
Bora iwe. Bora iwe. Bora iwe.
Oh jamani, mimi nitamwomba Mungu
Bora iwe. Bora iwe.
ila nitakunywa dawa niwe sawa. Umeniacha majalala jalala, japo nilikupenda sana, yote sawa.
Yes. Sina cha kufanya zaidi ya kusema kwamba tukutane next time. Bwana vipi lakini? Kwema kabisa. Tuko vizuri eh? Ah, imeisha hiyo bwana. Asante sana kwa muda wako. Endelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching. Naitwa Motown Sanya, nembo wa mtaa. Unaweza kunicheki Instagram, natumia Motown_Sanya, afu tukaendelea kupiga story nyingi zaidi. Africa is watching. Big up kwa my dream team, Chobi Dar es Salaam, Chuma TZ, Baba Nahia Jako. Tumefanikisha kile ambacho wewe umekiona hapa, lakini big up za nguvu pia ziende kwake Asma kwa sababu amefanya kile ambacho sisi tulikuwa tunahitaji akifanye. Jobag Classic wear kwa nguo kali unazipata kabisa Sinza Mori, miguu mikali kutoka kwa Abdi Shuzi mjini Kariakoo Msimbazi. Sina la kusema zaidi ya kwamba tukutane tena next time. Pindi lako ndo hili hapa, usiondoke kwenye TV yako.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.